Sawa sawa. Alright, alright. Mambo safi kabisa, iko shwari. Asante sana kwa kusubscribe kwa YouTube channel ya Mama Taifa Evah Mwalili. Comment zako nazidi kuziona. Asante sana, asante sana. Wengi wanasema kwamba wow, mafunzo maishani tunazidi kujifunza, na hata pia wewe andika comment yako pale, niambie umejifunza nini. Sasa sijui kama ushawahi ona watu ambao hawafurahii chochote katika maisha yao. Si nywele, si mikono, si macho, si maisha tu yao wenyewe, si kitu ambacho anafanya. Yani anajaribu kuangalia, anashangaa nifurahie nini? Unajua? Na wengi ambao wako vile ni watu ambao wanajikompea na maisha ya watu wengine. Na nimejifunza hivi maishani ya kwamba usipojifurahia wewe mwenyewe, ufurahie kazi yako wewe mwenyewe, ufurahie biashara yako, ujifurahie vile ambavyo ulivyo, usingojee mtu kutoka wapi ati akuja akufurahie. It has to start with you. When it starts with you, inasambaa kwa watu wengine. Lakini si opposite, ati start kwa watu wengine ndio ingie kwako. Believe you me, hata wakati ambapo mtu atakufurahia, kama wewe mwenyewe haujifurahii, haitakuwa na effect yoyote. So nimejifunza kwamba lazima ianze na mimi Mama Taifa. Nifurahie maisha yangu, nifurahie career yangu, nifurahie kazi yangu, nifurahie familia kama uko na familia, kama uko na watoto, kama uko na ndoa, wakati ambapo wengine wanasema ya kwamba it is not working nini, lakini wewe kuna kitu ambacho unaangalia, unafurahia. Unajua? Lakini wakati ambapo unakaa, unanuna, unajiangalia, unaanza kujiambia, oh, I wish ningekuwa kama mtu fulani, I wish hata singesomea hii, ningesomea career nyingine, I wish hata singekaa mtaa huu. Kuna wengine hata ule mtaa ambao unakaa haufurahii. Yeah? So unafika nyumbani uko umekasirika, uko tu huko unaangalia unasema, huu mtaa, huu mtaa, huu mtaa, umenunia mtaa, na mtaa hauna matatizo. Wewe ndio una tatizo. Attitude yako ndio mbaya. Unaingia tu kwa hiyo nyumba yako unaanza kuangalia, hii bed sitter, hii two bedroom, hii one bedroom. I wish, unajua, sasa sikia nikwambie. Mpaka ufurahie kile ulicho nacho ndio uweze kupewa kingine. Mpaka ufurahie ile baraka ambayo Mungu amekupatia ndio aweze kukupatia nyingine. Hakuna vile utanunia, uangalie mshahara umenuna, useme huu mshahara hata hakuna kitu unanisaidia na unataka ubarikiwe na mshahara zaidi. Haiwezekani. Ni lazima ianze na wewe. Be happy where you are with what you have, hata kama ni kidogo, kifurahie. Hata kama familia yako haujafika mahali ambapo unataka kufika, lakini angalau uko mahali, ndoa yako angalau uko mahali, career yako, biashara yako, at least you are somewhere. Furahia, shukuru, na unapofanya vile hata wengine wataanza kufurahia na mambo yatafunguka baraka.